Asante sana kwa kuendelea kutazama kipindi cha Kenyas Gold. Hiki ni kipindi ambacho ni kidedea taifa la Kenya kwa masuala ya kilimo. Kwako ni kusalia na sisi kwa sababu tunakuenzi sana, bila wewe sisi tupo. Kuna mashabiki ambao wanafuatilia kipindi hiki siku ya leo. Kuna bingwa anaitwa Ken Kamau anauliza, Terer, unatutafutia nini mashabiki wa Arsenal? Pole sana. Alafu kuna bingwa moja anaitwa Robert Murguya anasema anafuatilia kipindi hiki kabisa na ana nufaika pakubwa kutokana na hilo. Kuna bingwa anaitwa Murambi Oparanya, kazi kuntu unafanya studioni mkuu, nashukuru sana kutokana na hilo. Lakini pia jaribu sana tujue neno incubator kwa lugha ya Kiswahili tunahitaji ili tukusome hewani bila shaka. Tuangalie tena, kuna Edwin Kengere anasema anatokea sehemu ya Kibabii kule Bungoma. Asante sana kwa kutufuatilia. Tutazame makala ambayo tunakuandalia pia kutoka eneo la Uasin Gishu, kaunti ya Uasin Gishu, eneo la Ziwa. Tazama makala yafuatayo. Naomba sana ujitambulishe, uniambie jina lako, uniambie hapa ni wapi na unafanya nini hasa.
Kwa majina naitwa Nancy Kosgei, hapa ni Chepkigen Village, Ziwa. Mi ni mkulima, napanda mboga, mahindi, kila aina ya mboga, pia tunafuga ng'ombe na kondoo.
Nafurahi sana kuangalia kando hapa kuna kisima ambacho kiko hapa, lakini kabla ukuje hapa, wakati ulikuwa unakwenda kule mtoni kuleta maji na wakati sasa umechimba kisima na maji yako yanafika, ukilinganisha inakaa namna gani?
Wakati nilikuwa naenda mtoni kuleta maji, mtoni huku iko mbali sana. Sasa ukienda unarudi umechoka, umeleta maji kidogo, mara laini ni mrefu. Sasa tukaona tutafute plan B. Sasa tukaamua tuchimbe kisima yetu, tukajiuliza sasa tutafanya nini, tutatumia stima ama tutatumia sola? Tukajadiliana, tukaona kuwa sola ndio rahisi, haitakuwa inatusumbua sana. Tukaamua kuchimba kisima na tukanunua sola. Vile tumechimba kisima, tukaamua kupiga plasta ndio chafu isiingie, na pia tukaundia hii kifuniko yake ndio tukue tukifunga kwa sababu ya watoto, ili watoto wasiweze kuvutavuta hizo cables zenye iliinstoliwa hapo ndani.
Okay.
Sasa after that tukanunua the solar, then we inserted kwa maji ndani the pump.
Sawa sawa, wakati tunafanya installation tunahitaji futi ngapi kwenda chini ya kisima ndo tuweke hiyo pamba ambayo inakusaidia kuleta maji juu?
Kwa sababu hii sehemu yenye tuko maji, the water table is iko juu kidogo. Sasa hii kisima yangu ni futi 6 kwenda chini. Sasa tulichimba hiyo futi 6 kwenda chini na tukaongeza moja. Sasa tukaweka sola hiyo nini pump ndani ya maji. Sasa tukaweka isifike chini sana kwa sababu itavuta mchanga juu. Sasa tukaweka ining'inie kwa katikati. Sasa vile iko hapo katikati ina pump maji. Sasa maji ikiteremka, kuna hizo cables zenye tulifungia hapo ndani. Sasa inabidi tunafungua, tuna adjust, tunasongesha pump pole pole.
Okay.
Sasa tukisongesha pump pole pole ndio ina pump hii maji, inatoa nje, ndio tunanyunyizia huko mboga, huku vitunguu, tunaweka ya ng'ombe, kondoo.
Hadi kufikia sasa matokeo yako shambani yanakaa namna gani?
Hadi sasa matokeo yangu si mbaya, si kaa kitambo. Kitambo tulikuwa tunanunua mboga January to December. But round hii sola imenisaidia sana kwa sababu imenifanya nipande mboga, at least mi ndio nauzia watu. Sasa si kaa vile nilikuwa nanunua mboga sana. Alafu hata ng'ombe zangu imebadilika juu inapata maji kwa wakati.
Juu kitambo ulikuwa ukienda kwa kisima unangoja, unafika ng'ombe hata imekufa zingine juu ya maji.
Okay.
Lakini siku hizi maji tu iko karibu.
Je, kuna wakati kuna changamoto, kwa mfano kuna jua, kuna nyesha, ukikutwa na changamoto hiyo mnafanya nini? Na je, umekutwa na changamoto kama hiyo?
Changamoto iko, lakini kuna betri yake. Sasa hiyo betri huwa ina install moto. Ikiinstall moto, hata kaa ni usiku bado utachota maji, hata kaa jua hakuna utachota maji. Bora hiyo betri ilikuwa imejaa na haisumbui. Hiyo nahimiza wakulima wengi watumie sola kwa sababu hiyo sola ni nzuri sana.
Okay. Je, kujaza hiyo betri ambayo umetaja inachukua muda kama dakika ngapi ama masaa mangapi?
Ikiisha hadi mwisho inachukua 1 hour. 1 hour itakuwa imejaa na unaweza tumia 2 days.
Okay. Wakati umetaja kwamba unawahimiza wakulima watumie sola, najua kuna moja na hisi kwa nini achague kutumia sola. Je, kuna reason zako kubwa ambazo umeona ukikompare na kutumia stima?
Reason kubwa ni kuwa it is cheap kwa sababu stima utakuwa unalipa kila mwezi kila mwezi, lakini sola hatulipi kila mwezi. Ukishanunua installiwe, hakuna malipo tunalipa tena.
Okay. Zungumza na mtu ambaye yupo mashinani ambaye pia anakaa kwa setup kama hii na angependa kufuata njia zako, utamwambia nini?
Nitamwambia anunue hii sola kwa sababu itamsaidia pakubwa, hata hangaika, itafanya kazi yake ikuwe rahisi.
Umetaja biashara, unahisi namna gani sasa wewe ni muuzaji? Je, kuna hela kule katika shamba?
Kuna hela huko katika shamba. Sasa wenye wajaanza waanze.
Nimeshukuru sana, kazi nzuri unafanya na nakutakia mazuri kabisa.
Asante.
Bila shaka umesikiliza, yupo mashinani yeye, lakini hakwendi mtoni tena, asumbuki.
Asante.
Kile ambacho anakihitaji tu ni miale ya jua, kwa sababu akipata miale ya jua nguvu inakwenda kule shimoni, anasukuma maji yake juu, anakwenda shambani, anauza. Amesema kwamba lengo lake alikuwa atakwenda sokoni, lakini sasa kwa raha anakwenda sokoni bila shaka kutumia nguvu ya sola.